Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tunazungumzia habari ya maendeleo ya michezo na sanaa kwa ujumla, yako maeneo ambayo lazima tuyape kipaumbele. Bongo Flava, Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi imetutoa. Tunamzungumzia msanii kama Diamond. Tunaungana Watanzania wote kumpongeza kwa hatua aliyofikia kutambuliwa kwamba awe mojawapo ya watu wanaotunga nyimbo maalum kwa ajili ya kombe la dunia mwaka huu. Ni heshima kubwa. Sikusudii kusema kwamba hatuthamini sanaa zingine, lakini mziki wa Bongo Flava nafahamu wakiwemo akina Professor J ambao wameshiriki sana kufikisha mziki hapo ulipo. Akina Diamond, akina Alikiba na wengine wote lazima tuwape kipaumbele katika shughuli hii ya kuendeleza sanaa hii kwa sababu ni heshima kwa taifa. Na naamini na nishauri serikali kwamba huko tunakoelekea sasa hivi ambako Diamond atakwenda kutuwakilisha, naamini Wizara ya Maliasili na Utalii itampackage kwenda kuitangaza nchi yetu Diamond, kwa sababu yeye ni nembo ya taifa. Kwa hivyo ni muhimu sana kuwapa ushirikiano watu kama hawa kwa sababu kuna faida kubwa kuwa nao katika taifa letu.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.